Wakati vigogo waliowahi kuongoza shirikisho la soka Tanzania TFF wakifichua kwamba sakata la Feisal Salum Feitoto linacheleweshwa na mchezaji mwenyewe na TFF haiwezi kulimaliza bila kuwepo kwa mazungumzo ya mchezaji na klabu yake, wameeleza kama Yanga italazimika kumuuza basi dau lake halitazidi shilingi milioni 400. Feisal na Yanga wapo kwenye mgogoro wa kimkataba mpaka sasa. Feisal yupo kwenye shirikisho la soka akiwa amepeleka maombi ya kuomba kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Klabu hiyo juzi, pamoja na mambo mengine, ilieleza iko tayari kumruhusu Feisal kuondoka kwa kuzingatia sheria za uhamisho zinazotambuliwa na TFF na FIFA, na ikiwa kuna klabu inamhitaji, Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Hata hivyo, baadhi ya makatibu wakuu wa TFF kwa nyakati tofauti, Celestine Mwesigwa na Aden Rage, wakati ikiitwa Fati, kwa nyakati tofauti wamefichua kwamba wanaomshauri Feisal ndiyo tatizo kwenye sakata hilo ambalo ni jepesi na mchezaji huyo hazuiwi kuondoka. Rage amesema Feisal kuingiza milioni 100 kwenye akaunti ya Yanga alikuwa suluhisho la yeye kuondoka, kwani hajui klabu inataka nini. Amesema arudi Yanga akae nao mezani kwanza, inaweza ikamwambia hata milioni 50 yeye kwamba TFF ili aondoke pia si suluhu. Japo ni kweli TFF ina mamlaka, lakini haiwezi bila kuwepo kwa mazungumzo ya Yanga na mchezaji, amesema hivyo Rage. Amesema Feisal anapaswa kuwa mkweli kwa Yanga, aeleze ni klabu ipi inahitaji kwenda na Yanga haiwezi kukataa kumuuza, akifafanua kwamba dau lake halitakuwa zaidi ya shilingi milioni 400. Amesema kama wakati anasainishwa ilikuwa ni milioni 100, sasa thamani imepanda, haitakuwa chini ya milioni 350 hadi 400 kwa klabu inayomtaka kununua. Iwapo Yanga wakiweka hesabu za ajabu, FIFA wanaweza kuingilia na utaratibu uko hivyo. Alisema tatizo liko kwa wanaomshauri Feisal, akitolea mfano suala la Neymar alipotaka kuondoka Barcelona na kujiunga na PSG ya Ufaransa. Kwa upande wake, Mwesigwa ambaye ni mtendaji wa zamani wa TFF amesema kwa hiki kinachoendelea, Yanga imeonyesha ustaarabu wa hali ya juu kwa Feisal ambaye kwa mjibu wa klabu hiyo ana mkataba nayo hadi mwaka 2024. Amesema mkataba wake na Yanga utavunjwa na wao wawili. Kama kungekuwa na mazungumzo ya pande hizo na hayaendi sawa, basi mmoja angeweza kuomba TFF ivunje mkataba huo, lakini bado hakuna mazungumzo ya pande hizo kwa swala hili. Yanga wamekuwa wastaarabu, lakini kisheria kuna ugumu kwa Feisal katika njia alizopita kabla arudi Yanga wakae mezani wamalizane, ikishindikana ndipo anaweza kuiomba TFF kuingilia. Alisema hivyo Mwesigwa. Na taarifa hiyo ya kimichezo ni kwa mjibu wa Mwanasport. Hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Karibu.